Karibu tena katika somo linalofuata, sehemu ya pili, kuhusu nguzo ya kwanza, mwanaume kuacha baba na mama. Mwanaume ndiye anayeacha baba na mama. Tuliona katika somo la kwanza, anaacha baba na mama ili awe baba, hawezi kuwa baba nyumbani kwa baba yake. Tuanze tena pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Mungu na Baba kuendelea kutupatia nafasi ya kushirikishana neno lako. Asante kwa ajili ya watu wanaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, kutoka katika imani mbalimbali. Mungu na Baba, ninaomba tena neema na hekima ninayohitaji kwa ajili ya watu wako. Naomba uwafungulie macho na masikio ya ndani. Naomba uliruhusu neno lako liwaponye, liponye familia zao, liponye vijana wao, liponye ndoa, liponye mahusiano, liwaponye taifa, liponye kanisa na liponye jamii. Baba na Mungu, najiweka mikononi mwako kwa moyo wa shukurani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu yangu na rafiki yangu, nakukumbusha kwamba kuponya familia ni kuponya taifa, ni kuponya kanisa, ni kuponya jamii. Fuatilia vizuri, kila mtu akae kwenye nafasi yake, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Tulikwishaona kwamba nafasi ya mwanamke katika mwanaume kuacha baba na mama ni ipi. Ili uielewe nafasi ya mwanamke, turudi kwanza kwenye picha ya Mungu, ile image ya Mungu, ile maono ya aliyokuwa nayo Mungu kuhusu familia. Mwanzo sura ya 2 aya ya 18, neno la Mungu linasema, si vema mtu huyu awe peke yake. Huyu mtu alikwisha umbwa, huyu mtu mume. Mtu mke alikwisha umbwa katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili alikuwa bado. Katika ulimwengu wa mwili alikuwa katika ubavu au ndani ya Adamu. Na hivyo Mungu akampa Adamu usingizi, akamfanya mwanamke, akamuumba mwanamke. Halafu alipoamka Adamu akasema, huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, kwa sababu hiyo ataitwa mwanamke. Aha. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wanawake wengi hawajui maana ya kuwa wasaidizi. Wanaume wengi hawajui kwa nini wake zao wanaitwa wasaidizi. Anakusaidia nini? Tuelewane vizuri. Ili ulielewe jina msaidizi, inabidi kwanza ulielewe jina baba. Ukielewa jina baba, utalielewa vizuri jina msaidizi. Mwanaume ana jina lingine linaitwa baba. Nina somo la wanaume la ubaba. Kwenye somo la wanaume la ubaba nitaongeza zaidi. Kwa sasa nataka kuongelea baba kwa nafasi ya mwanaume kama kiongozi katika familia, katika ndoa, katika kuacha baba na mama. Barua kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 14 na 15 anasema, kwa hiyo nampigia baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani utaitwa. Kwa hiyo nampigia baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Kwa hiyo ubaba wa mwanaume una asili ubaba wa Mungu. Watoto wanapotuita sisi wanaume baba, jina hili baba si letu, ni jina la nafsi ya kwanza ya Mungu. Watoto wanafanya mazoezi ya kumjua na kumpenda Mungu. Ukirudi kwenye Injili ya Yohane sura ya 14, ukisoma aya ya 16, Anasema yafaa mimi niondoke ili huyo msaidizi aje. Atakapokuja huyo msaidizi atawafundisha na kuwakumbusha yote. Atawafundisha na kuwakumbusha niliyosema, yaliyo ya Mungu. Huyo msaidizi anayesemwa hapo ni Roho Mtakatifu. Kumbe wamama wana karakta za Roho Mtakatifu. Wamama wameumbiwa hali, wameshirikishwa zawadi na mapaji ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujenga familia. Nitakapokuja tena somo la wamama, nitawafundisha kuhusu uwezo wa kibiblia uliowekwa ndani yao, aliposema kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba kwa mikono yake, Mithali sura ya 14. Bali mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Ukienda kwenye Mithali hiyo hiyo sura ya 9, anasema hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7. Huyu mwanamke msaidizi ndani yake kumewekwa nguzo 7 ambayo ni mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Kwa asili kwa mama yanamwezesha kutengeneza nguzo za kuisimamisha hiyo ndoa. Kwa hiyo ukikuta mwanamke anaitwa msaidizi kwa sababu ndani yake ana karakta za Roho Mtakatifu, ndani yake zimewekwa hizi nguzo 7 za kusimamisha familia. Ukikuta mama hajui cha kufanya kwenye familia, ukikuta ndoa inavunjika, muangalie huyo mama. Ukikuta ndoa inatikisika, muangalie vizuri mama. Sasa kazi ya huyu mama ni kumsaidia huyu baba aweze kutimiza majukumu ya kibaba ndani ya familia. Ukiona mwanaume hatimizi majukumu ya kibaba ndani ya familia, ujue kakosa mke wa kumsaidia kusimama kwenye nafasi. Wacha niseme yangu, halafu jifunze kutokana na yangu. Sometimes sisi wa baba tunakumbuka kutoa mahitaji mengi sana ndani ya familia, na unampa hata mke hela ya ziada. Mara chache unaweza kwenda dukani ukanunua nguo, sio rahisi sana. Wababa hawana huo muda na mara nyingi hawafanyi hivyo. Lakini kwa mama anayejua, mwenye hekima, mwenye zile nguzo 7, mwanamke aliyeandaliwa kuwa mama, anaenda kuchukua zile hela ambazo umemwachia za matumizi. Kwangu mara nyingi mke wangu anafanya zile hela ninazompa, anaenda soko, ananunua nguo za watoto na mara nyingine hata yangu. Nikirudi jioni ananiambia, haya, chukua hizi nguo, waite watoto wagawie. Naona aibu kwa sababu sijawahi kuwaza kwenda dukani kununua nguo kwa ajili ya watoto. Ninachukua zile nguo na waita watoto na wagawia watoto, wananiambia asante baba, lakini ukweli kaenda kununua mama yao, hata kama pesa nilimpa mimi, lakini mimi sikuwa nakumbuka kufanya huo wajibu. Sasa mwanamke aliye na roho na moyo wa kimama, hivyo ndivyo anavyopaswa kuyafanya, kwa kuwa kama mama atafanya kila kitu pale ndani, watoto wataona mama yao ndio anayewajibika, baba yao hawajibiki. Watoto wataelekeza upendo na heshima kwa mama yao, watamweka baba yao pembeni. Au siku watoto hao watakapokuwa wakubwa, watakapokuwa wamefanikiwa, wataona mama ndiye aliyekuwa anapambania maisha yao. Watachukua fedha nyingi watampa mama kwa siri, halafu watachukua 100,000 watampa mama mbele ya baba, au baba na mama kwa pamoja. Mama atafyonza hii 100,000, ikiisha anarudi kwenye ile mzigo wake aliyopewa huko wa kimya kimya. Kwa nini? Mama hakujua cha kufanya kwa watoto wakiwa wadogo, hakuwa na ile nguzo 7 za kujenga nyumba. Somo lake linakuja huko mbele. Kwa kazi ya mama ni kumsaidia baba kutimiza wajibu wa kibaba, lakini pia kumsaidia huyu mwanaume aweze kuacha baba na mama, aone kwamba amepokelewa na mwanamke kwenye mikono salama. Kwa kuwa sasa mwanaume anapoacha baba na mama, huyu mwanamke ndiye anayechukua nafasi. Ikiwa mwanaume hajisikii salama, ni rahisi akili, moyo, mawazo, muda, mahusiano Kubaki kwa baba yake na mama yake na ndugu zake kuliko kuhamia hapa. Ndio unaona wanaume wengi wana muda na wanashirikisha mambo yao nyumbani kwao kwa baba yao na mama yao na ndugu zao kuliko mke wake, kwa kuwa au mwanaume hakuandaliwa kuwa baba, au amejikuta hajapokelewa kwenye mikono salama, au mwanamke amekosa hekima ya kumsaidia mwanaume kuacha baba na mama. Nafasi ya mwanamke ni kujua nini cha kufanya ili huyu mwanaume ajikute yuko kwenye mikono salama, ajenge imani. Naomba nikukumbushe, wanaume wanaoa kwa sababu wanapenda, sio kwa sababu wameamini. Kuamini ni safari. Mnaweza mkakaa kwenye ndoa miaka 25, mkafanya jubilei ya miaka 25, miaka 30, hamjaaminiana, ila mnapendana, mnaheshimiana. Imani ni safari. Imani inajengwa, imani inatengenezwa. Tengeneza mazingira ya kuaminika. Angalia vizuri kwenye Mithali 31 aya ya 10 na 11. Amesema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Sio kwamba anaonekana kirahisi. Kuna vitu anahitaji kufanya, kuna alama ya kuuliza, kuna vitu huyu mke mwema anafaa kuvifanya ili aweze kuonekana, ili mume aweze kujua. Alafu anasema kima chake chapita kima cha marijani, na moyo wa mumewe humwamini. Moyo wa mumewe humwamini. Hiyo inakuja baadaye. Shika hii sentence. Mara nyingine ninapokuwa njiani kurudi, mke wangu, uko wapi? Niko mahali fulani. Umefika wapi? Nifika hapa. Embu pitia dukani nichukulie hiki na hiki na hiki, wachukulie watoto hiki na hiki na hiki. Nilikuwa na fedha, sikuwa nakumbuka kuchukua kitu fulani kwa ajili ya watoto. Mke wangu ananikumbusha ni vibebe. Ninaporudi nyumbani, watoto wanaona kujali kwangu. Kama sina, mke wangu anajua sina, anajua cha kufanya, anajua cha kusema na watoto. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Nafasi ya mwanamke ni kumsaidia mwanaume kwanza aweze kuacha baba na mama, pili aweze kutimiza majukumu ya kibaba, kwa kuwa Biblia inasema mpige mchungaji na kondoo watatawanyika. Akipigwa huyu mwanaume, hiyo familia itakuwa disorganized, haiwezi kukaa pamoja. Rafiki yangu na ndugu yangu, anayeacha baba na mama ni mwanaume. Mwanaume asiyeacha baba na mama, huyo ni mvulana. Hilo ni dume la mbegu tu la kuzalisha. Hamwezi kutengeneza familia ikiwa mwanaume hajaacha baba na mama. Anaacha baba na mama ili awe baba katika hii familia. Hawezi kuwa baba nyumbani kwa baba yake. Na mwanamke ukisha kuja hapa, wewe msaidizi, ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 3, anasema Mungu, hichi ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura yake alimfanya, mwanamke na mwanaume aliwaumba, akawabarikia, akawaita jina lao Adamu. Mwanamke akishaolewa anaitwa jina la mumewe. Hawezi mwanamke aliyeolewa anaitwa jina la baba yake. Hilo jina mwisho kwenye makaratasi, mwisho kwenye vyeti, mwisho kwenye madaftari, hilo jina. Lakini kwenye familia pale nyumbani lazima aitwe Mrs. fulani, kwa kuwa wewe ni ubavu wa huyo mwanaume, sio mwanaume ni ubavu wako.
Ukiendelea kutumia jina la babako, kafukuze mama yako ukae pale. Kafukuze mama yako ukae pale. Haiwezekani. Mume ameshakuwa kichwa cha mke. Kama mume ni kichwa chako, utatumia jina lake. We ni kiwiliwili chake, utatumia jina lake hapo nyumbani. Akija mtu nyumbani kwako akamuita mkeo jina la babake, amekudharau. Na wewe mama, usifikiri ni sifa kutumia jina la babako, hata kama unampenda. Mwenye haki ya kutumia jina la babako ni mamako. Wewe utalitumia katika muda wa kusoma, utalitumia kwenye vyeti, utalitumia kwenye madaftari, utalitumia kwenye makaratasi. Lakini ukija nyumbani kwako, wewe sasa ni malikia kwenye hiyo boma, malikia wa mfalme. Utatumia jina la mfalme. Nchi inaitwa kwa jina la mfalme, familia inaitwa kwa jina la mfalme. Aliitwi kwa jina la malikia wala jina la babake malikia. Aliwezi kuwa na nafasi kwenye hiyo familia. Hayo ni matusi, ni dharau. Akaitwa jina lao, akawaita jina lao Adamu. Jina Eva alitoa Adamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 20. Jina Hawa alitoa Adamu, hakutoa Mungu. Jina mwanamke, alipoamka jamaa katika usingizi akasema, huyu ni mfupa katika mfupa na nyama katika nyama, ataitwa mwanamke. Alitoa Adamu. Wewe jina ulilopewa na Mungu, msaidizi. Na sababu ya msaidizi nimekueleza. Nafasi yako katika mwanaume kuacha baba na mama ni kumsaidia kutimiza majukumu ya kibaba, kumsaidia kujiona yuko kwenye mikono salama kutoka kwenye ile boma. Mwanaume unaacha boma ya babako, unaanza boma hii. Jina la Mungu litatajwa kwa kichwa chako kwenye boma hii. Malezi ya watoto wako, kizazi cha watoto wako cha uadilifu, watoto wenye hofu ya Mungu, watoto ambao tunategemea kesho kutwa watakuwa viongozi wa serikali, watakuwa viongozi wa taasisi mbalimbali, wa dini, wakalitukuze jina la Mungu, wakakuheshimishe wewe kule. Kama umezaa mafisadi, wavuta bangi, wanywa gongo, madawa ya kulevya, jiulize ulifeli wapi. Wewe mtoto, liheshimu jina la babako, mheshimu Mungu kwa jina la baba yako, kwa kuwa chochote unachofanya baba yako ataitwa katika hilo. Mtoto wa fulani kaiba, mtoto wa fulani ni mbunge, mtoto wa fulani kapata upadre, mtoto wa fulani amekuwa sister, mtoto wa fulani mnywa gongo, mpaka nzi wanamzunguka kwenye macho, mpaka sura imefanana na gongo. Jina la baba yako litatajwa mahali utakuwa. Na kuomba na kualika tutumie vizuri familia zetu kuandaa vijana wa kike kwa wa kiume, wawe baba wema, wawe mama wema, waje wawe viongozi wazuri wa taasisi za dini, viongozi wazuri wa taasisi za serikali, viongozi wazuri wa vyama na siasa, viongozi wazuri wenye hofu ya Mungu, wazalendo. Tusitengeneze mafisadi. Tukikaa kila mtu kwenye position, kila mtu kwenye nafasi yake, linawezekana. Inawezekana kwa imani zetu, uwe mpagani, uwe Mkristo, kwa imani yako uwe Muislamu, inawezekana. Inawezekana kutengeneza kizazi chenye hofu. Tumuogope Mungu, tuogope familia zetu na heshima za wazazi wetu, tuogope imani zetu, tuliheshimu taifa letu, tuwe mabalozi wazuri. Unaweza, ukitaka inawezekana. Mimi na wewe tunaweza, tukishikana tunaweza. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ulikosea mahali sawa, mimi nimekosea kuliko wewe, njoo tukae chini tuzungumze. Ulikosea mahali, mimi nimekosea kuliko wewe, mwingine amekosea kuliko mimi na wewe.
Bado inawezekana kwa ajili ya maslahi mapana ya imani yangu, maslahi mapana ya taifa langu, maslahi mapana ya familia na wazazi wangu, bado naweza kujirekebisha, bado naweza kurudi chini kujitathmini. Mimi na wewe tukae chini tujitathmini. Mungu na Baba, nakushukuru. Sante kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia masomo haya. Sante kwa kila mmoja anayefuatilia mafundisho yetu. Sante kwa kila mmoja ambaye Mungu anajitoa kututia shime, kututia moyo ili kujenga vituo mbalimbali vya malezi ya vijana na watoto, vituo mbalimbali kwa ajili ya uponyaji na malezi ya familia, vituo mbalimbali kwa ajili ya kuandaa vijana wazalendo wa taifa, vijana wenye hofu ya Mungu kwa ajili ya taifa na kanisa. Tukutane katika somo lijalo. Twende tuone nini kinafuata. Mungu akubariki.